إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya nyingi. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa alizowasifu masahaba hao wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba amewasifu kwamba ni mu'minun, wana iman na pia wana taqwa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa hizo akawaahidi pepo masahaba wote. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake hizo alizowasifu masahaba ni aya ya suratu Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasabiquna alawwalun minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah anasema na wale waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia kusilimu wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, na waliowafuatia hao kwa wema, wakawafuata muhajirin na ansar katika masala ya aqida, katika masala ya manhaj, katika masala ya ibadat, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao, waradhu anhu, na wao wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah amewaandalia mabustani ambayo mbele yake hupita mito, khalidina fiha abada, hali ya kuwa watadumu humo katika mabustani hayo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema fi hadhihi al-aya anna as-sahabata kullahum yadkhuluna al-janna. Fi hadhihi al-aya dalilun ala anna as-sahabata kullahum yadkhuluna al-jannata qat'an. Aya hii ni dalili kwamba masahaba wote wataingia peponi bila shaka yoyote, sababu Allah amewataja minal muhajirin wal ansar, wale muhajirin waliokuwa Maka wakahamia Madina na wale masahaba wa Madina, wote wataingia peponi. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya suratul Fath yaqulu ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minin Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini. Almu'minuna huna as-sahaba ridwanullahi ta'ala 'alayhim. Allah amewaridhia waumini idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa bai'a chini ya mti, bai'atur ridwan. Masahaba walimpa bai'a na ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bai'atur ridwan, kwamba watakuwa nyuma yake bega kwa bega kwa kupigana na Makuraish bila kukimbia. Bai'a hiyo waliitoa masahaba chini ya mti huo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyo katika nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala ameyajua yaliyo katika nyoyo za masahaba hao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, Allah akawapa ushindi wa karibu. Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema katika aya hii, faman akhbarana Allahu azza wa jalla biannahu alima ma fi qulubihim wa radiya anhum wa anzala as-sakinata alayhim fala yahillu lana at-tawaqquf fi sha'nihim, fala yahillu lana at-tawaqquf fi sha'nihim wala ash-shakku fihim albatta. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ashatuelezea kwamba watu hao Allah amejua yaliyo katika nyoyo zao, Allah akawateremshia utulivu, Allah akawapa ushindi wa karibu, haifai kwetu, fala yahillu lana at-tawaqqufu fi sha'nihim, haifai kwetu, sio halali kwetu kusangaa katika mambo yao, bali haifai kwetu kuwatilia shaka masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Allah kuelezea aya hii, nani muislamu ambaye atawatilia shaka waislamu? Faman akhbarana Allahu azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alayhim wa radiya anhum fala yahillu lana, sio halali kwetu atawaqufu fi shanihim wala shakku fihim albatta. Haifai muislamu yoyote kuwatilia shaka masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amewaridhia masahaba hao. Al-Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah anasema waridwanuhu ta'ala waridhahu ta'ala akbaru min na'imil janna, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa kuliko hata starehe za peponi. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, hili ni kubwa zaidi kuliko hata starehe za peponi, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala masahaba hao wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu as-samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa daraja nyingine masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, sio sawa katika nyinyi wale waliotoa mali zao kabla ya kufunguliwa Maka wakapigana kabla ya kufunguliwa Maka, hawa sio sawa na waliotoa mali zao wakapigana baada ya ufunguzi wa Maka. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna Wote hao Allah amewaahidi pepo. Wale ambao wametoa mali zao wakapigana jihadi kabla al-fathi na baada ya hao, kullan wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote kila mmoja katika hao Allah ameshawaahidi pepo. Halafu wanatokea hawa marafidha mashia alaihim la'ainullah, wanasema masahaba walirtadi, masahaba walikufuru baada ya kifo cha mtume wanakwenda motoni. Sasa tumwamini Shia au tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha aya hizi? Allah tayari amewaridhia, tayari amewaahidi pepo. Hawa marafidha warongo wakubwa duniani wanasema masahaba wanakwenda motoni, alaihim la'ainullah. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi na nyinginezo ambazo sijazisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam sifa kem kem na kuwatakasa Allah subhanahu wa ta'ala masahaba hawa min fawqi sab'i samawat a'zama at-tazkiyah, mpaka kuwaahidi pepo masahaba hawa wa mtume sallallahu alaihi wasallam na kuahidi kwamba watakaa milele peponi. Vipi anatokea watu hawa warongo, warongo wakubwa, makafiri hawa wanafiki wanaodai kwamba masahaba wanakwenda motoni, kumrudi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema masahaba wanakwenda peponi, wao wanamfanyia radi. Allah anasema masahaba wanakwenda motoni. Allah anahakikisha katika aya nyingi kwamba masahaba wa mtume wote wanakwenda peponi. Wanakuja Rafidha, Shia, wanasema masahaba wanakwenda motoni, wanamrudi Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba na aliyeumba kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wanaowaombea Mungu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale wanaowaombea Mungu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na wale watakaokuja baada yao wanaosema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Mola wangu tusamehe madhambi yetu na uwasamehe ndugu zetu wale waliotangulia katika Uislamu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu chuki na mifundo kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu wewe ni mwingi wa huruma, wewe ni mwingi wa rehma. Sheikh Abdul Rahman Saadi Al-Allama rahimahullah يقول هذا دعاء شامل لجميع المؤمنين من السابقين من الصحابة ومن قبلهم ومن بعدهم. Dua hii inaenea wote, Waislamu wote, waumini wote, kutoka as-sabiqin, hao waliotangulia masahaba na waliokuwa kabla yao na waliokuwa baada yao. Yakul wa hadha min fadail al-iman, hii ni katika fadhila za iman. Anna al-mu'minin yantafi'u ba'dhum li ba'd wa yad'u ba'dhum bi ba'd bisababi ishtirakihim fil iman. Waumini wanaoneana huruma, waumini wanapendana, waumini wanaombeana dua. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. علماء الأمة وموكفريش الرافضة، علماء الأمة وموكفريش الرافضة الشيعة. من هؤلاء العلماء الإمام مالك Imamu Dari al-Hijra. Al-Imamu Malik ilikuwa wakitajwa Rafidha, wakitajwa Mashia kwake, yuraddidu maqalatahu, anarudia rudia maneno yake, man shakka fi haulai fahuwa kafirun mithlahum. Al-Imamu Malik walikuwa wakitajwa Shia Rafidha mbele yake, yuraddidu qawlahu hadha, man shakka fi kufri haulai fahuwa kafirun mithlahum, anayetia shaka katika ukafiri wa hawa Rafidha yeye ni kafiri kama wao. Man shakka fi kufri haulai fahuwa kafirun mithlahum, maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Malik tena akiwakufurisha Rafidha Mashia, yaqul man shatama ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam falaysa lahu ismun au nasibun fil Islam, anayewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu hana sehemu yoyote katika Uislamu, si Muislamu. Man shatama ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam falaysa lahu ismun au nasibun fil Islam, hana kitu katika Uislamu, hana sehemu yoyote katika Uislamu, katika moyo wake ni kafiri moja kwa moja. Ibn Kathir rahimahullah fi qawlihi ta'ala Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Hapa Ibn Kathir rahimahullah Abu al-Fida, qawluhu ta'ala liyaghidha bihimul kuffar, Ibn Kathir rahimahullah anasema fi hadhihi al-aya dalilun au intaza'a al-Imam Malik rahmatullahi alayhi fi riwayatin anhu bitakfiri ar-Rafidha. Aya hii ndipo alipochukua al-Imam Malik istimbat, alipotoa Imam Malik ya kuwakufurisha hawa Rafidha Mashia, li'annahum yubghidhuna as-sahabata radiyallahu anhum, kwa sababu Mashia wanawachukia masahaba radiyallahu anhum. Qal wa man ghadha as-sahaba, mwenye kuwaudhi masahaba fahuwa kafir, yeye ni kafiri. Mashia Rafidha wanawalani masahaba, wanawakufurisha masahaba, wanawatukana masahaba. Aina alislam fihim, Uislamu uko wapi katika hawa? Bado kuna baadhi ya Waislamu wanawaita Mashia ni Waislamu, wanasema Mashia ni ndugu zetu Waislamu. Bado kuna Waislamu hao wajinga kiasi hicho, baada ya kutukanwa masahaba na kutukanwa mama yetu, bali mama zetu, Mama Aisha wanamtukana, Mama Hafsa wanamtukana, bado hao ni Waislamu. Waislamu lazima wajue sheria ya Uislamu unasema nini, sheria ya Uislamu inasemaje kwa mtu anayewatukana masahaba. Lazima Waislamu wajue mambo haya, wasikae mabarabarani wakashindana, oh Mashia ni Waislamu, Mashia ni ndugu zetu. Watu wakishakula miraa halafu mabishano yao ni hayo. Kuleni miraa yenu, kuleni miraa mpaka mpasuke matumbo, lakini msiingilie katika mambo ya dini msiyoyajua. Mambo ya dini hamyajui, kwa nini mnaingilia mambo hayo? Kwa hiyo kuna watu wanakaa mabarazani wakala miraa wakasema Mashia ni ndugu zetu Waislamu. Nani kakwambia Mashia ni ndugu zetu Waislamu? Ndugu yako wewe mlaji miraa. Idha ndugu zangu Waislamu, lazima tujue hukumu ya Waislamu kwa hawa Mashia. Hawa ni maulama aimmatuddin waliotoa hukumu hizi kwa Mashia, ni aimmatuddin kutokana na itikadi zao mbaya. Hawa Mashia Rafidha alaihim la'inullah. Mashia wanaikanusha Qur'an. Mashia wanasema Qur'ani imeongezwa, Qur'ani imepunguzwa, Qur'ani sio hii. Kuna Uislamu hapo? Idhan hawa wanawaudhi masahaba, Wanawaudhi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimamu Ahmad fi usuli sunna, fi musnad al-Imam Ahmad, yaqulu rahimahullah, akiwaelezea Ar-Rafidha, qala Ar-Rafidha hum alladhina yatabarraun min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rafidha ni wale wanaokaa mbali wakajiepusha na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala walaysa lahum min al-islam fi shay, hawana lolote katika Uislamu mashia, hawana lolote katika Uislamu hawa mashia. Maneno ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na wengi katika aimmatul Islam wamewakufurisha mashia. Sio mimi ninawakufurisha, aimmatul Islam ndio wanaowakufurisha mashia kwa sababu ya itikadi zao chafu na kwa sababu ya ushirikina wao kwa Al-Hussein radhiyallahu anhu. Wanafanya ushirikina wazi wazi na kumuita Hussein badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Al-Hussein radhiyallahu anhu. Hawa marafidha ashia. Aina alislam? Uko wapi Uislamu kama mtu amuombe Allah anamuomba Al-Hussein radhiyallahu anhu? Hadha huwa hukmu a'immati alislam fi haula'i ar-rafidha alayhim la'ainullah. Nasalu al-mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.